Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe Septemba 22 mwaka wa 2025. Haya ni matangazo yetu ya asubuhi haswa kabla ya adhuhuri. Nini tunachokuandalia leo katika matangazo yetu, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News? Kunaandaliwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa huko mjini New York nchini Marekani, maskani ya makao au maskani makuu ya umoja huo, nafasi ambako viongozi mbalimbali kutoka bara la Afrika watahudhuria, nao wanaendelea baadhi yao kuwasili huko kwa mkutano mkuu wa umoja huo wa Umoja wa Mataifa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi naye kaelekea mjini New York. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, na kuomba wewe ambao bado huja subscribe, yaani kujabone, huo ni muda wako, tafadhali usikose kujabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo. Kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartage, kuwasambazia wengine wote wanaopatikana kwenye simu yako, usikose kuwasambazia. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Na bila ya kupoteza muda, mtazamaji pia msikilizaji, leo kunaandaliwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa huko mjini New York nchini Marekani, nafasi ambako viongozi mbalimbali kutoka bara la Afrika wataweza kuhudhuria, yani watahudhuria, na baadhi yao tayari wanaendelea kuwasili huko kwa mkutano mkuu wa umoja huo wa Mataifa. Marais kama vile wakuu wa nchi kutoka mataifa zaidi ya 190 wanakutana mjini New York huko Marekani ili kujadili hali ya usalama wa dunia inayokumbwa na misukosuko kama vile machafuko ya kila leo, lakini vile vile kutazungumziwa masuala mengine mkiwemo mabadiliko ya tabia ya nchi. Kuhusu machafuko yanayoshuhudiwa leo, kuna mizozo kama vile ya huko nchini Sudan, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Gaza na Ukraine, ambayo inaaminika kuna tarajiwa vile vile kumrazi ambayo inaaminika na kutarajiwa kupewa kipaumbele kwenye ajenda ya mkutano wa mwaka huu. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi Tshilombo naye ni miongoni mwa viongozi barani Afrika watakaoshiriki na kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa, ikifahamika wazi hapa kwamba nchi ya Kongo Kinshasa ni miongoni mwa nchi tunazozitaja kuwa na mizozo inayogonga vichwa vya watu na kuvuisha mate ya wengi kote duniani, hususan raia wa Kongo. Nini basi kitatokea huko au matarajio gani yategemewa kwenye mkutano huo na ionekane kama vile tija au suluhu kwa kumaliza machafuko yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Basi tuyaachie majira muda. Nani kufikia hapo, mtazamaji pia msikilizaji, sina cha ziada kwa yale ambayo tumekuandalia kwa wakati kama huu. Lakini nakuomba wewe ambaye bado huja subscribe muda kama huu, tafadhali usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartage. Usikose tafadhali kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Basi acha nikushukuru kwa muda wako ambao ulikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Hadi tutakapokutana tena kwenye ukurasa mpya, nasema endelea kuipenda channel yako hii Kuna Nini News.